Nadhani mnajua kilichotokea. Hivyo basi nataka muongeze nguvu za kutosha. Mume wangu amepotea kwa mazingira ya kutatanisha.
Bosi, kwenye kitu kilichotokea hata mimi mwenyewe nimeshangaa sana. Maana kimetokea kama shimo hivi. Nilikuwa na wazo kama kuna uwezekano wa kuongea na ndugu zake bosi, kuongeza nguvu, tujue tunaweza kama wanaweza kupatikana au la. Na hilo swala la kuhusiana na kuongeza nguvu kazi, hilo tuachie sisi. Mimi na ndugu yangu hapa Tom tutalimaliza. Tutaongeza nguvu kazi ili kuwamaliza wale waliobakia.
Alafu madam, mimi sijaelewa. Ina maana bosi wetu pia naye alikuwa ni mchawi? Maana jinsi alipopotea pale, yaani sielewi mimi kwaje kwaje.
Mume wangu alikuwa na kinga kubwa, lakini kapotea kwa mazingira tatanisha. Hapa nilipo nataka niende kwa mdogo wake nikampe hii taarifa. Sitofahamu mpaka leo sifahamu.
Unajua najiuliza, yule amekufa amepotea potea vipi? Kwa sababu imetokea ni tatizo, imetokea tu kitu yani sijaelewa elewa, unajua yani limetokea kama bomu bomu, alafu akapotea wote, akapotea yule tajiri, akapotea na bosi wetu ambaye ni kiongozi wetu. Sasa hii inanitatiza kiukweli, hmm? Sasa hapa ngoja hapa hapa sasa najikuta niko mwenyewe. Sasa kama najikuta niko mwenyewe, sawa, yule sana kaka nini mdogo wake yule sasa naye, alafu mdogo wake sina ana nguvu, wanafanana yule mdogo wake wana nguvu, wanafanana. Sasa kwa nini simuite? Nimuite aje nimwambie ukweli kwa kakake amepotea, sijui kama amekufa, sijui kama mzima. Nipata wazo bwana. Sasa subiri.
Jamani, vibamia bamia no problem kwa raha zangu, no problem bamia za msingi. Yaani ukilima bamia no problem, how are you? Okay. Samani. Kuna jamaa ananita jamani samani ananitafuta. Ananitafuta kwa raha zake huyu mtoto bwana. Wakati kule kuna kakaangu, kuna nini? Ananiita. Ananiita kwa raha zangu mama we. Kuna shida gani ananiita? No problem, ananiita kuna shida gani? Eh? Basi ngoja niende kidogo samani. Na kwenda dakika 0 narudi. Ile game naliweka hapa hapa. Nikirudi naendelea kulima kwa raha zangu. Ngoja nifanye maisha yangu.
Cha. Jambo. Nimekuita.
Hello, hello, nimekuja zamani.
Sawa.
Raha zangu no problem. Umeniita mwenyewe.
Sawa, nisikilize.
Okay.
Kuna matatizo makubwa yametokea.
Kwa raha zetu niambie no problem.
Kakako amepotea. Yaani wamepotea na vijana wengine na hajulikani alipo.
Okay, ngoja nicheki samani. Nicheki kama vipi kapotea poteaje huyu mtu mzito. Hello. Jamani. Jamani. Hadi watu wana roho mbaya. Nimeona, samani nimeona.
Basi samani, usimalizie kusoma. Sasa cha msingi, kwa sababu una nguvu kama za kaka yako, inatakiwa sasa tusimame tujumulishe hizi ili kiwe kitu kimoja.
Ndio. Hii kinachotakiwa na problem bwana kwa raha zangu. Sasa naomba niongezee na wakakaangu samani kwa raha zangu.
Sawa. Kwa hiyo ina maana sasa nikukabidhi mkoba wa kaka yako. Ah, nimekuelewa. Sawa. Sawa, tulia. Rudi nyuma kidogo. Ya, rudi nyuma kidogo. Haya, tuombe. Tuombe ili tupate mkoba. Haya. Haya baba. Hii hapa baba. Hii hapa baba, mkoba wa kaka yako. Sasa ukichanganya na yako na hii, mbona itakuwa balaa.
Ngoja tuangalie. Ngoja tuangalie. Nimependeza kwa raha zangu, no problem something ya yo. Yaani hao watu wamechokoza balaa duniani. Na nguvu mara mbili kama Arnold Schwarzenegger. Bwana, kama yule anaitwa Kumfuka Lisimani. Kama Rambo. Ngoja kwanza niangalie. Rambo. Ngoja niende huko huko nipotee kwa raha zangu.